Bwana basi, kama ilivyokaa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena, bado tuko na burudani bomba sana ya Love Song Revolution ya The Chosen, na sasa tuko rasmi katika sehemu ya 9 tu baada ya kumaliza ile sehemu ya 8. Sasa tunahitaji kujua hatima ya bibie baada ya kupishana na mkali, mkali akiwa anatoka kwa mganga na bibie naye alikuwa anahitaji kwenda kwa mganga. Hebu tuangalie kizazi zake na kuaje katika sehemu safi ya 9, na hapa ndipo ambapo tuliishia katika sehemu safi iliyopita. Basi baada ya bibie kuhakikisha maliza kila kitu, alihitaji kwenda kukutana na huyu mganga. Lakini mganga akiwa anajiandaa kula, anasikia tena kuna mtu anagonga katika eneo la mlango. Ili kwenda kuangalia nani ambaye anagonga. Kumbuka mwanaume anaweza kubadilika na kuwa mwanamke. Sasa bibi anamwambia, nimekuja hapa nikiwa na shida moja kubwa sana, na kitu ambacho kimenifanya mimi niweze kuja katika hili eneo ilikuwa ni ombi la Enuchi. Aliniambia endapo nitakuja hapa itakuwa ni sehemu pekee ambayo itanifanya mimi niweze kurejesha juu ya kumbukumbu ambazo nimezipoteza. Asa mganga aliwaza sana, alijua bibi amekuja kwa ajili ya masuala ya nafsi, lakini bibi amekuja kwa swala la kumbukumbu kwa sababu ametoka kuonywa na mkali. Hivyo alimwambia tu kitu kimoja tu bibi ya kwamba anatakiwa awe mpole sana na yeye atatafuta namna ya kumsaidia endapo bibi atajaribu kufuata kile ambacho anamwambia, kwa sababu mambo kwa saizi hajakaa vizuri zaidi, na kuweza kumwambia tu ya kwamba yule mwanaume ambaye anaishi naye kwa sasa ni Aki na sio Prince Yoni. Sasa unafikiri kwa nini mganga ameamua kumficha juu ya kile kizaazaa wa bibie na ameweka kama siri moja ambayo ni kubwa sana? Tutakwenda kujua mbele zaidi. Lakini baadaye alimpa onyo, alimpa pendekezo moja ambalo lingemsaidia sana bibie. Anasema najua unapitia wakati mwingi sana na kumbukumbu ndio kitu ambacho kinakuwa ni muhimu katika maisha. Hivyo tajitahidi kusaidia kadri niwezavyo. Ila ni kwa utaratibu tu maalum. Itabidi unisubiri mpaka kipindi ambapo mimi nitakuja, na huo ndio utakuwa wakati wangu wa kupatia msaada wewe ili uweze kurejesha kumbukumbu zako. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu baada ya kurejea sasa katika jumba la kifalme. Kumbuka huyu ni Aki, sio yule Prince Yun. Anashangaa vitu vingi sana kwa sababu hivi vitu ni vya yule bwana mdogo ambaye amefungiwa katika lile eneo la kuzimu na yeye mwenyewe. Hivyo anajaribu kuandika lile pendekezo ambalo aliambiwa na mganga. Huyu mwamba ambacho anaandika ni kwamba mkali afungiwe milele na milele na asije kuja kutoka, na yeye ndo anahitaji kutake control ya ufalme. Sasa ni kizaazaa na kamzozo zaidi kwa sababu kila anapoenda anafuata na watu. Kumbuka yeye ni prince. Lakini akiwa hapa anapata taarifa ya kwamba bibie anahitaji kukutana naye, na mganga alishamwambia tu endapo utakutana na bibie hautaweza kufanikisha juu ya hilo ombi ambalo utakuwa unalihitaji. Hivyo mkwepe sana bibie. Hasa wanaume akaona kitakuwa ni kizaazaa. Sasa bibie naye anafika, anahitaji kuhakika kama huyo mshikaji ndo yeye au sio. Mshikaji akakimbilia ndani. Ina maana bibie inaanza kumpa mashaka zaidi. Anasema kwa sasa hatuoni kama kuna nafasi ambayo inaweza kufanya kutane na Crown Prince, hivyo unatakiwa utafute wakati mwingine. Hii ilimfanya bibi ajisikie vibaya sana na hisi kitu tofauti. Imekuwaje kiasi hiki mkali anashindwa kukutana naye na ni mtu ambaye alikuwa anamzuia asiweze kutoka katika jumba la kifalme? Tayari kameanza kuwa ni kamzozo wako. Upande wa pili sasa bibi akiwa amekaa anakumbuka kumbukumbu aliyoambiwa na mtaalamu kwamba mtaalamu atakuja kwa ajili ya kutatua tatizo lake la kumrejeshea kumbukumbu, hivyo asiwe na haraka juu ya kile ambacho alikiomba kwa mkali huyo. Bibi akiwa ametulia taratibu akiwaza vitu vingi, mara mishumaa ikaanza kuzima. Na hapa bibi akafurahi sana, akajua tayari yule mganga amekuja kwa ajili ya kumsaidia juu ya swala la kuweza kurejesha kumbukumbu zake ambazo alikuwa amezipoteza. Sasa bibi anasogea katika eneo la mlango tu, alikutana na roba moja safi sana. Mtu huyu anaonekana anahitaji kummaliza bibi. Sasa huyu mtu ni nani ambaye amevaa ki Black Ninja? Bibi ilibidi aanze kupambana na mtu huyu ili kuweza kuokoa maisha yake tu, lakini huyu mtu anaonekana alikuwa na lengo la kupoteza maisha ya bibi, na hii ikamfanya bibi akumbuke kumbukumbu ya nyuma kidogo ya mkali yule ambaye alimwambia, wewe uko katika hatari sana katika hili jumba, hivyo unatakiwa ujitahidi utoke haraka zaidi. Ina maana huyu mkali alikuwa anajua kile ambacho kinakuja kutokea baadaye. Sasa ni kisanga na mwana huyu ambaye amekuja kummaliza bibi nani, lakini ikiwa pale aliweza kudungwa sindano katika eneo la dirisha na mtu asiyejulikana, hivyo mtu huyu akajikuta na kuwa kama ana paralyze, anapoteza nguvu zote na kwenda chini, lakini bibi tayari alikuwa kwenye hali moja mbaya sana zaidi. Sasa baada ya mtu huyu kutulizwa na kwenda chini na mtu asiyejulikana kwa kutumia sindano hizo zinaitwaga Chinese needle. Basi bibi alihitaji kutambua sura ya mtu huyu, nani ambaye anahitaji kumwangamiza.
Basi bibi alikuwa anasogea taratibu kuhitaji kufunua kinyago cha mtu huyu na aweze kujua huyu mtu nani na kwa nini anahitaji kumwangamiza. Bara kumbuka hiyo ni sehemu safi ya 9, tukutane katika sehemu ya 10 iliweza kugundua mambo mengi sana ambayo yamejificha katika kizaza hiki hapa cha Song Love of Illusion ya The Chosen One. Mimi naitwa Faru DJ. Unaweza ukaicheki hapa movie kwa namba ya 0686414059. Kuna episode ya kwanza mpaka ya 20, hiyo utaipata bure kabisa, ni bando lako tu. Tayari ipo kwenye group letu pale. Kwa hiyo baada ya kujoin kwa kufuata hiyo namba utaweza kuipata hapa movie ambayo imeandaliwa kitaalamu zaidi na Faru DJ. Kumbuka ni sehemu ya 9, tukutane katika sehemu ya 10 ili kuendelea kuenjoy burudani bomba sana. Let's say ciao, asante sana kwa time yako. Here we go.